Kama mama niseme kwanza, yote yanayotokea hata mimi yananiuma. Kusema kweli, hasa sisi wote ni binadamu na hakuna binadamu asiyemtegemea mwenzie. Sote tunategemeana. Kwanza watoto wangu wazuri, tupendane. Yani mkiona mtu kakukosea msamehe. Yani ile ukiweka kwenye moyo wako umesamehe, basi na Mwenyezi Mungu anaweza akakushushia kitu kizuri sana. Yani kusamehe jambo zuri sana, watoto wangu wazuri. Kusamehe ni moyo wako kwanza unatulia, unapata faraja. Sio mimi mtu mzima nasemea, na wakati na mimi pia nishatokewa na mambo mengi na nishasamehe sana, na najikuta kila unaposamehe Mwenyezi Mungu anakupandisha daraja, unajua. Kwa hiyo kwa hilo ambalo wanawafanya wasanii wajisikie vibaya, mimi pia kama mama yenu, watoto wangu wazuri, wasameheni. Walikuwa wakitafuta riziki zao, hawakuwa wanajua kutatokea nini baada yake. Wanatafuta riziki, wale ni kama nyinyi na ni nyinyi na ni katika ubavu wa nyinyi. Msiwatenge, msiwabague, kwa sababu sisi wote tunategemeana. Mimi sio msanii niseme ukweli, lakini mimi ni nafanya biashara hivyo nahusia, lakini kwenye mitandao nakuwepo, kwenye maredio, kwenye ma TV, na mimi watu wote ni wa kwangu. Wa upande huu, wa upande ule, wote ni wa kwangu kwa sababu ni watoto wangu. Mi siwezi nikasema nakataa kumfunda mtoto anayekaa Gaza. Haiwezekani. Sina tafuta riziki watoto wangu wazuri. Mimi sina Gaza wala sina Jordan wala sina Syria, lakini nawapenda watoto wangu wazuri wote wote dunia nzima. Kwa hiyo kwanza ile wasanii mnaonyong'onyeza, na wao ndio wanatafuta riziki zao, watakula wapi? Kwa mfano mtu anauza maandazi, ndio biashara yake, useme usiende kununua. Mama pengine ana watoto, ana familia inamtegemea, ana mayatima, analea, kweli usiende kununua? Utakuwa hizi ni chuki ambazo tunapandikizwa binadamu, haifai kuhukumiana. Kila mmoja akae kwa muda wake ambao anajiona hasira imemwisha. Tusameheane, tuombeane radhi, yani tukubaliane. Lakini pia kuwaita watoto wangu wazuri wagumba wa taifa, mfano wagumba, wallahi katika dunia hakuna mgumba ila Mwenyezi Mungu amepanga. Na mnaweza kuwasema wao ni wagumba, lakini pengine wewe kwenye familia yako una wagumba kibao, huwaoni, unawaona wale. Na hilo hilo unalolisema kwa yule mgumba, yule mgumba, Mwenyezi Mungu anaweza akakugeuzia kibao, akakupa balaa, akakupa upofu, akakupa uziwi, akakupa yani zaidi ya ugumba. Tusitamkiane maneno mabaya, watoto wangu wazuri. Maneno mabaya hayajengi, yanabomoa. Tupendane, tuwe na furaha, yani vitu vizuri, tuombeane maneno mazuri. Wale hawajatamani kuwa wao wasizae, na wao walitamani kuwa na watoto na maisha yao yaende, lakini Mwenyezi Mungu hakuwapa. Kwa hiyo tusiwaseme watoto wangu wazuri kuwa wagumba wagumba, hilo sio jambo zuri. Ukitaka kumsema mgumba, angalia kwenye familia yako hakuna hata mtu mmoja ambaye hazai. Ukiona hivyo basi ndio ujue Mwenyezi Mungu, mipango ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sio kitu kizuri. Mi niwaombee msamaha wote ambao wamekosea. Tupendane watoto wangu wazuri, maisha yaendelee. Yaani hakuna kitu kizuri kama mapenzi. Na ndio maana mimi kila siku natamka mapenzi. Na yahutubia mapenzi kila siku.
Umezungumza kuhusu kwamba unaombea msamaha, nikakumbuka leo leo kuna jambo ambalo limetokea pia. Moja kati ya kaka yetu kwenye tasnia anaitwa Majizo, mmiliki wa radio EFM pamoja na TVE, ametoka pia hadharani na kuwaombea msamaha hawa wasanii. Lakini pia nimeona mrejesho wa wananchi na Watanzania ni kwamba kwa nini wao wasanii hawatoki kuomba msamaha wao, badala yake ni watu baki kama hivi kina Mama Love Kungwi mnawaombea nyie msamaha kwamba wasamehewe, maisha yaendelee. Wao wenyewe mbona wapo kimya?
Nadhani wanaogopa ile mtu kuomba msamaha, alafu pale pale ukawa unamtukana, unamtolea aibu zake, unamdharau. Unakuta mtu pengine anataka kuomba msamaha, lakini anaangalia wale followers wake na ambao sio followers, wanakuja wanamtukana, wanampa maneno mabaya. Kisaikolojia, mtu ukimtumia neno baya, hata ni comment mbaya, inamuathiri kwenye akili yake, inamuumiza. Je, leo muwaone wamekufa? Na siku hizi watu wanasherehekea mpaka vifo. Mtawaona wamekufa, mtafurahi kweli? Mtawaona tena? Mtawasimanga tena? Hamtawapata tena. Tuwaombee kheri, tusameheane watoto wangu wazuri. Mi nasema, lakini na wao najua wanatamani kuomba msamaha. Kama wamewakoseeni basi wasamehe. Mimi nawaombea, lakini na wao ninajua wanatamani, lakini wanaogopa hivyo. Mtu utaingia utaomba msamaha, Alafu unaomba msamaha baada ya wewe uambiwe sawa umekosea, lakini ukumbuke usirudie tena. Unamwambia mtu hivyo usirudie tena, lakini pale pale unamtukania mamake, unamtukania ndugu zake, unaanza mshenzi wewe, mbwa wewe. Yani haifai kusema kweli. Tusameheane sisi wote binadamu, na binadamu wote ni sawa na tuna haki sawa, na Mwenyezi Mungu katuumba kwa mapenzi yake. Mapenzi ya Mwenyezi Mungu makubwa kuliko ya binadamu. Tutegemee kuna kheri mbele yake huko itakuja. Msitegemee kuwa kuna mabaya matupu tu, na mema tutayapata pia kwa kupendana, lakini kwa mapenzi na furaha. Tukae kwa kupendana, watoto wangu wazuri.
Tuanzie kwanza kwenye kugombana kwake na mke wake, yaani kwamba mwanamke na mume kwenye imani ya dini ya Kiislamu, ambao pia nadhani ni imani yako ya kidini, kwamba mnaweza mkagombana na mkawa hampo pamoja kwa zaidi ya miezi 3 na bado mkajiita wanandoa.
Kwa zaidi ya miezi 3 kuwa nje na mume wako, alafu yani mbali bila ugomvi inawezekana. Kama hakuna ugomvi inawezekana, labda umesafiri, umeenda kwa wazazi, yani umeenda popote ambapo mmeridhiana na mume wako inawezekana. Lakini kwa ugomvi miezi 3 bwana, tayari hapo ishaingia kitu. Kuna dosari, kuna nuksani. Kuna kitu kitakuwa kimetokea na ndio unakwenda kukaa kama ni kwenu, pengine ni talaka hiyo. Ni talaka niseme ukweli.
Maana mwenyewe inawezekana katuficha, lakini huenda ni talaka.
Miezi 3, kama ni miezi 3 kweli, basi ni talaka. Kwa sababu miezi 3 ndio mtu unapewa talaka, ukae miezi 3 ili uangaliwe una mimba ama huna, kama sio sisi ambao tulokoma hedhi. Kama msichana mdogo ndio ile talaka inakuwa tayari.
Maana Mwijaku katuambia ni mwezi wa 3.
Kama ni mwezi wa 3 kathibitisha, au kiki
Akathibitisha.
kathibitisha kabisa kama ni mwezi wa 3 hayuko na mke wake, basi itakuwa pengine labda, siwezi kujua.
Hayuko na mke wake. Lakini kama ni kweli ni mwezi wa 3, miezi 3, manake hiyo itakuwa kuna talaka ambayo ilitoka.
Kama ni miezi 3 itakuwa ipo talaka, ama kama si talaka labda kuna ugomvi ambao ye hawezi kusema, hawezi kuutaja, kwa sababu bwana, ndoa ni siri ya watu wawili wanaokaa ndani ya nyumba, ndio wanajua furaha zao na shida zao. Sisi tunabakia wapenzi wasikilizaji na watazamaji.
Amesema panapo majaliwa Mwenyezi Mungu inshallah Januari atakwenda kuongeza jiko, kwa sababu yeye ni kijana wa Kiislamu amehalalishiwa mpaka 4. Itakuwa ni sawa kwake kuwa na ugomvi kidogo na mke wake alafu kuwa na uharaka huo wa kuongeza mke?
Mimi kwa hapo kwanza nadhani labda kuna kiki ambayo Januari hiyo ndo anakwenda kuleta kitu ambacho pengine atakizindua, ni kwa ajili hiyo, kwa mtazamo wangu. Lakini kama ni kweli anaoa, ye mwanamme na wanaruhusiwa kweli. Dini yetu ya Kiislamu, mtoto wa kiume wa Kiislamu anaruhusiwa kuoa zaidi ya mke mmoja. Kwa hiyo ni haki yake, ni halali kwake. Ila mke tu huwezi kuolewa kama huna talaka, huwezi tena kuolewa na mume mwingine.
Lakini sasa ni sawa kwamba wakati ambao wana ugomvi na mke wake ndo aoe, labda si angesubiri wakayamaliza.
Yaani Isco, nikwambie, wanaume wamepewa zawadi na Mwenyezi Mungu. Hata mke wako akifa, ukitoka kuzika tu, hata uchelewi unakwenda kuoa. Kwa sababu wanajulikana wao, hawawezi kuvumilia hicho kitu. Kwa hiyo kuoa kwake sio shida, sio tatizo. Kama kamwacha yule na pengine alikuwa naye huyo mtu alokuwa anataka kumuoa, pengine walishakubaliana huko, na pengine labda hiyo ndo ilikuwa sababu, hatuwezi kujua. Kwa hiyo kuoa kwake haki. Afurahie tu. Ndio naende huyo labda atakayemuoa safari asimfanyie yale alokuwa akimfanyia Alice.
Ni akimfanyia Alice.
Asimfanyie kwa kweli.
Unamfahamu vizuri Alice.
Watoto wa chuo kikuu Alice namjua vizuri sana.
Msomi yule.
Mtoto wangu mzuri yule alikuwa anavumilia, na kule nyuma video zangu si nilikuwa nasema. Nilikuwa nasema yule mtoto mvumilivu sana. Ana subra. Haya, subra ndio hiyo.
Kamvumilia kwa mengi mwenyewe pengine kachoka.
Unajua watoto wa kike hawana subra ya kuendelea mara nyingi sana. Yaani aghlabu sana mtoto wa kike umkute ana subra ya kuendelea, basi anakuwa ameshiba toka huko kwenye kizazi chake, toka kwenye koo zake, pengine watu wake walikuwa subra subra, lakini mkute mtoto tu wa chuo. Watoto wa chuo wana subra kweli? Hawana.
Hawezi kuwa na subira kiukweli.
Alafu hao watoto walosoma hao. Walosoma subra hawana.
Hawana subira.
Labda hao wenzangu na mie kina Mama Love Kungwi ndio subra wanazo.
Lakini wasomi.
Lakini hao wasomi, mtu ana saa zote anatembea na laptop, mtu saa zote simu hello hello, huyo hawezi.
Kwa hiyo inawezekana hatujui, lakini Mwijaku pia itakuwa alikuwa anakutana na mengi.
Hawezi kuwa vile. Vyote viwili vinawezekana Isco, kwa kiubinadamu na dunia ya sasa hivi. Plus matatizo yamekuwa matatizo.
Tatizo.
Yamekuwa matatizo tena makubwa. Kwa hiyo tusiseme tu kuna upande mmoja na shilingi tuigeuze na upande wake wa pili. Matatizo pengine yalikuwepo kote. Kwa hiyo wote wawili walishindwa kusubiriana, kuvumiliana. Lakini ilikuwa wapi lile jumba la bilioni 1 walilokuwa wakikaa wakifurahi, wakienjoy, walisahau yote yale mazuri ambayo walikuwa wanayapitia.
La milioni 1. Anayapitia.
Kwa kweli kwenye ndoa ukikumbuka mazuri ambayo ulikuwa unayapitia, basi sidhani kama utatamani kwenda kwenye mabaya. Na kama ulikuwa na mume ambaye ulikuwa unampenda sana, hutamani ya kuondoke hata dakika 5. Kama ana makosa yake utarekebisha, lakini subra bwana ngumu kwa wanawake. Wanawake kuvuta subra kwa kitu ambacho umemshuhudia mwanamme au unasikia, unaona, ngumu sana, ngumu sana.
Alafu umezungumzia kuhusu gorofa hapo nikakumbuka bwana. Zamani wakati Mwijaku anaposti baadhi ya matukio ambayo wanaenjoy na mke wake, watu walikuwa wanasema huyo Mchaga huyo, muangalie huyo, hawezi kukaa kiboya boya huyo, ana akili huyo. Watu wengi wakakumbushia kwamba kwenye kuachana nao kama wamehitalifiana na wataachana, itakuwaje kuhusu mali? Mwijaku amesema kwamba yeye mali anayomiliki mpaka sasa hivi ni boda boda moja tu, nyumba zote amemwandikisha, anamiliki pikipiki.
Ndiyo. Boda boda. Mwijaku mjanja. Pengine Mwijaku labda alikuwa anautumia ujanja wake fulani na yeye kwa ashaona huyu mwanamke niko naye, na huko nyuma alisema naye mtoto mwingine. Kwa hiyo
Na wanasema pia kwamba nyumba yake ile ya gorofa amemwandikisha mwanae yule ambaye amezaa na Haris Marchui, lakini pia nyumba nyingine ambayo anajenga sasa hivi itakuwa ya huyu mtoto wake ambaye alizaa na mwanamke mwingine.
basi kafanya vizuri, baba bora. Baba bora, good boy.
Lakini yeye na Haris hawana mali.
Hawana mali, si watafute za kwao. Sasa zile zishakuwa za watoto, wao watafute za kwao.
Sasa si ndo wanaachana, Haris ndo kukaa kote kule aondoke bila chochote.
Bila bila. Bila bila. Unajua siku hizi utegemea unaolewa sio kama kunategemea eti ukiolewa mwanamme mmechuma wote alafu ndo wewe utapata ile mali. We usitegemee.
Ndio wanasema mabinti wa siku hizi wengi ndio wapo hivyo kwamba anaolewa lakini target yake ni kwamba hata ikitokea wamehitalifiana wanataka kuachana kuwe na mgawanyo wa mali.
Hiyo tamaa. Tamaa. Huwezi kusema kuwa umeolewa alafu ghafla tu umekaa mwaka mmoja miaka miwili hapo hapo tena mmeachana, unataka kitu kweli upate kitu gani?
Nyumba tuuze tugawane.
We usubutu, kwani ulinunua tofali wewe? Ulinisaidia simenti?
Watasema Haris aliona gorofa lile alinunua matofali yumo.
Ulinisaidia kujenga? Alijenga na yeye alisaidia. Kama alisaidia basi kuna makaratasi ambayo wanayo wote wawili. Huyu risiti, huyu kanunua hichi, huyu kanunua hichi. Hapo litauzwa wagawane. Na sidhani kama Ali si mjinga. Sio mjinga kiasi hicho tunachomfikiria, sio. Atakuwa anacho kitu alichompa. Haiwezekani aondoke Mchaga, aondoke patupu.
Mchaga ondoke hivi.
Mchaga anafanyiwa operation huko, ameanguka mkasi tu, anasema aisee babangu hiyo ni pesa yangu imeanguka. Mchaga.
Mbona Mchaga? Yuko kwenye chumba cha operation umedondoka mkasi.
Tena. Ndio. Anasema aisee hiyo ni hela yangu niwekee nikiamka. Ndio Wachaga. Wachaga wanaipenda pesa bala.
Achaga. Achaga.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili.